Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni kualike ndugu mtazamaji, kwa jina anaitwa Enoch Kaaya, ni mratibu wa mikutano ya Injili kwenye mkoa wa Mara chini ya Sauti Kuu Evangelical Ministry inayoongozwa na mtumishi wa Mungu mhubiri wa kimataifa John Raphael Pallangyo. Kwa mwaka huu tumekuwa na mikutano 6, lakini pia na mwaka jana tumekuwa na mikutano miwili, jumla ya mikutano 8 ndani ya mwaka mmoja na miezi kama miwili mitatu, na mambo makubwa yamefanyika katika mkoa wetu wa Mara. Tayari tumeshazifikia wilaya 4 kwenye wilaya 6 za mkoa wetu. Na kwa siku ya leo nataka nikuletee ushuhuda mmoja miongoni mwa shuhuda nyingi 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 ambao Mungu amefanya katika maeneo mbalimbali ambayo tumepita kwenye mkoa wetu wa Mara. Tumepita wilaya ya Musoma mjini, tumepita wilaya ya Rorya, tumepita wilaya ya Bunda, tumepita wilaya ya Serengeti, na leo nakuletea ushuhuda wa Bunda mjini katika viwanja vya Fisi, yale ambayo Mungu amefanya kwa siku 8 ambazo tumekuwepo mahali hapa. Na moja ya shuhuda kubwa ambazo zimetendeka, tunaye dada yetu hapa, ni mtoto wa bibi ambaye tayari tumeshaona kwenye documentary zetu, ambaye alikuwa anaumwa na amefikia mahali pa kufa. Biblia inasema kwamba anatusamehe dhambi zetu, anatuponya magonjwa yetu na anauokoa uhai wetu na kaburi. Kwa hiyo amemuokoa katika kaburi huyu bibi na amepona kabisa. Kuna mambo makubwa Mungu amefanya. Sasa nitoe fursa hii nisikuchoshe kwa maneno mengi, lakini yuko dada yetu na mtu wa Mungu ambaye anaweza akatueleza machache kwa habari ya yule bibi na vile ambavyo Mungu amemponya.
Kwa majina naitwa Rose Meshaki. Ninao ushuhuda wa mama yangu ambaye alikuwa anaumwa. Ugonjwa wake ulikuwa wa kifua, umeanza mwezi wa 9. Tulikuwa tunajua anaumwa kifua, kwa hiyo tumehangaika naye akiwa kule Arusha, baadaye tukawa tumemleta huku. Baadaye tukawa tumempeleka DDH. Lakini matibabu yalivyoendelea ikawa imeonekana kwamba mama yetu ni mwathirika. Baadaye akaendelea na matibabu, akapewa dawa, aendelee kutumia zile dawa. Wakasema kwamba kifua kile kimesababisha mapafu kujaa maji. Basi baadaye tulitoa pesa, wakawa wamemvuta maji kutoka kwenye mapafu. Tukiwa tumehangaika hivyo ili mama yetu aweze kupona, lakini hatukufanikiwa. Walipompiga x-ray wakasema yale maji yamejaa tena, yani yameongezeka zaidi ya mara ya kwanza ilivyokuwa. Kwa hiyo wakasema kwamba inabidi tena avutwe yale maji. Wakati amevutwa tena yale maji kwa mara ya pili, walimvuta usaha uliokuwa umejaa kibeseni na dasani ya maji ile kubwa. Walimtoboa kwenye mbavu huku akawa wamemvuta. Lakini tena baadaye yule dokta alituambia kwamba tumpige tena x-ray baada ya muda wa kupita kama siku 3 ili kuangalia maendeleo yake. Kwa hiyo tulifanya tena hivyo, tukampiga x-ray, lakini ilionekana tena lile tatizo bado linaendelea. Na mama yetu akazidi kuwa na hali mbaya mpaka wakamweka kwenye oksijeni, akawa anapumulia kwenye oksijeni. Basi tuliendelea tu kumtumainia Mungu bila majibu, na baadaye tukawa tumeruhusiwa kuondoka pale DDH tukarudi nyumbani. Wakati huo mama alikuwa amelazwa, ilikuwa ni mara ya 3 sasa. Basi wakati tumerudi nyumbani ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambayo ni jana, tulikutana na matangazo ya mkutano huu.
Hiyo ndio kazi ya Yesu.
Amekuja kumtengenezea Mungu wa mbinguni watakatifu. Na ndio maana mkutano uko Bunda.
Yamebandikwa, tukafuatilia, baadaye tukakuta kuna mkutano unaendelea mahali hapa. Tukawa tumeomba ili waweze kumfanyia mama yetu huduma kule nyumbani. Maana alikuwa na hali mbaya, hawezi kutembea, hawezi kuongea. Na tuliambiwa DDH kwamba kama hiyo hali ikiendelea tumrudishe ili upumuaji wake unakuwa ni shida, ili wakamweke kwenye oxygen tena. Kwa hiyo sasa kwa kweli hatukuwa na namna, ikabidi tuombe wana maombi kupitia huu mkutano kwamba wakamuombee nyumbani. Wakasema kwamba tukamlete kwenye mkutano. Ilibidi tukodi usafiri tukamleta mama yetu akiwa na hali mbaya sana. Na tulipofika hapa hiyo jana, kwa kweli Mungu alitenda muujiza mkubwa sana.
Jina Yesu, jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, hilo ndilo linalotupa uzima tele maishani mwetu, kwa kuwa yeye alikuja ili tuwe nao uzima na kisha tuwe nao huo uzima tele. Hakuna jambo, hakuna kitu, wala hakuna mtu yeyote anayeweza kufanikisha uzima wa maisha yako isipokuwa Yesu Kristo aliye mkuu wa uzima. Hakuna linaloshindikana kwa Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Jina Yesu, jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, hilo ndilo linalotupa uzima tele maishani mwetu, kwa kuwa yeye alikuja ili tuwe nao uzima na kisha tuwe nao huo uzima tele.
Mpaka sasa ninavyoongea, mama ni mzima, anakula, anafurahi, anaongea vizuri. Na tuna ushahidi pia na madawa aliyokuwa anatumia, labda kama watu wangependa kuona tunaweza tukayaonesha. Kwa kweli kwa sasa mama ni mzima, hata anaweza kusimama mwenyewe, anaweza kuomba kitu, anaweza kushikilia. Kwa kweli tunamshangaa sana Mungu. Dawa alizokuwa anatumia ni hizi hapa. Ni hizi hapa. Kwa hiyo Mungu anatenda, tumemwona Mungu kupitia watumishi wake mahali hapa. Tunayo sababu kubwa kumshukuru Mungu.
Jana na leo, jana na leo na hata milele. Alikuita masikini Bartolomeo, akasema Ee Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Daudi, unirehemu. Na mimi Yesu vivyo hivyo nisaidie kwa imani, na nisaidie kutokuamini kwangu kwa imani unayoniwezesha kwayo kukujia. Ninakupazia sauti ulioko mbinguni, uliyeketi mkono wa kuume.